Katika AMKA na BBC asubuhi ya leo, Uingereza na Umoja wa Ulaya zakubaliana kuendelea na mazungumzo ya kutafuta mwafaka wa kibiashara. Majeshi nchini Nigeria yaendelea kusaka watoto wa shule moja waliotekwa kaskazini magharibi mwa nchi hiyo.
The government is doing a lot. What needs to be done is that we need the
Serikali inafanya kazi kubwa, wanahitaji ushirikiano kutoka kwa jamii kutokana na kwamba wahalifu wote hawatoki mbali, wapo miongoni mwetu.
community. Criminals are not dropping from the moon. They are in our midst.
Na katika mwendelezo wa makala ya uchunguzi wa BBC Africa Eye, kutana na mama aliyetaka kumuuza mtoto wake wa kumzaa kwa dola 90 tu.
Hivyo huyo mama alinikuja akaniambia tukoaje, tuko na mwenye anataka. Nikamwambia ndio huyu. Akaniambia 10,000.
Kwanza ni muhtasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Hamida Abubakari.
Asante sana Regina. Habari kuu asubuhi ya leo ni kwamba waziri mkuu wa Ethiopia ametembelea mji mkuu wa Tigray kwa mara ya kwanza tangu alipoamuru mashambulizi ya kijeshi dhidi ya eneo hilo. Ambia Hirsi na taarifa kamili.
Abiy Ahmed alihudhuria mkutano wa kwanza wa baraza jipya la eneo hilo. Awali alikuwa amefanya mazungumzo na waziri mkuu wa Sudan walikokimbilia wakimbizi 50,000 kutoka Tigray. Afisa mmoja wa Sudan amesema waziri mkuu Abdallah Hamdok alikuwa tayari kusuluhisha mzozo huo, lakini taarifa ya Abiy haijataja lolote kuhusu hilo, ingawa ilisema ujumbe wa Sudan uliunga mkono hatua zake katika jimbo la Tigray.
Watu wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wa Kiislamu wamewaua watu 27 kusini mashariki mwa Niger katika kile kinachoaminika kwa jaribio la kuwatisha wapiga kura kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kati ya nyumba 800 na 1,000, soko kuu na magari kadhaa ziliharibiwa wakati wa shambulio la masaa 3. Baadhi ya waathiriwa walichomwa moto hadi kufa ndani ya nyumba zao, huku baadhi ya watu wakiwa hawajulikani walipo. Maafisa wa eneo hilo wanasema watu wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wa Boko Haram walivuka ziwa Chad kutekeleza shambulizi hilo. Afisa mmoja katika jimbo la Katsina nchini Nigeria amesema watoto 321 bado hawajulikani walipo baada ya watu wenye silaha kuwateka nyara kaskazini mwa Nigeria siku ya Ijumaa wiki iliyopita. Abdullah Baran amesema gavana wa jimbo hilo ameiambia BBC kwamba maafisa wa usalama wanaendelea na msako mkubwa katika msitu uliopo nje ya mji wa Kankara. Huyo hapa ni mzazi anayelalamikia tukio hilo.
Our last prayer is to see that our
Ombi letu ni kuona watoto wetu wamerudi salama. Hatujapata usingizi hata usiku wa leo.
we are sleepless.
Tumemwomba Mungu awarejeshe watoto wetu salama.
Praying to God to bring our children back.
Na hatimaye ni kwamba waziri mkuu wa Eswatini Ambrose Dlamini aliyekuwa na miaka 52 amefariki hospitali nchini Afrika Kusini wiki 4 baada ya kuambukizwa virusi vya korona. Taarifa ya serikali ya Eswatini haikutaja sababu ya kifo chake. Taifa hilo lililo na idadi ya watu zaidi ya milioni 1 imerekodi vifo 127 vinavyotokana na ugonjwa wa COVID-19. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Hamida Abubakari. Unasikiliza AMKA na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Pamoja FM nchini Kenya, Abood FM huko Morogoro Tanzania, na Nile FM nchini Uganda. Pia unaweza kutusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Hivi leo kuna Regina Mziwanda, na kwa kwanza taarifa tulizokuandalia: Uingereza na Umoja wa Ulaya zimekubaliana kuendelea na mazungumzo ya kutafuta mwafaka wa kibiashara baada ya mpaka sasa kutofikia makubaliano ya mwisho katika baadhi ya maeneo. Katika ujumbe wake kwa njia ya video wenye taarifa ya pamoja, mkuu wa umoja huo wa Ulaya Ursula von der Leyen amesema bado kuna masuala muhimu hayajapatiwa ufumbuzi.
I had a constructive and useful phone call with Prime Minister Boris Johnson.
Nimekuwa na mazungumzo yenye tija na Waziri Mkuu Boris Johnson na tumejadili mambo muhimu yaliyosalia.
We discussed the major unsolved topics.
Mazungumzo yataendelea, tuone kama tunaweza kufikia mwafaka.
Our negotiation team, even at this late stage.
Mazungumzo yataendelea hapa Brussels.
The negotiations continue here in Brussels.
Naam, kwa upande wake waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson anasema yako masuala muhimu hayajapatiwa ufumbuzi.
I'm afraid we're still very far apart on some key things.
Nahofia kusema ya kwamba bado tuko mbali sana kufikia mwafaka, lakini kwenye uhai matumaini yapo.
But where there's life, there's hope. We're going to keep talking to see what we can do. The UK certainly won't be away from expect us to go the extra mile.
Uzuri ni kwamba Umoja wa Ulaya wenyewe unataka sana tuendelee na mazungumzo. Nimerudia tena kusema yanayosalia sasa, tunapaswa kuwa tayari kwa ajili ya masharti ya WTO Australia.
I repeated my offer, which is it is that we have to get ready for WTO terms, Australia terms.
Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson.
Mamlaka ya mazingira nchini Uganda itwayo NEMA imeidhinisha kibali cha kujenga bomba la mafuta kutoka Hoima nchini Uganda hadi bandari ya Tanga, Tanzania kwa masharti. Mwezi wa jana, wanaharakati wa kulinda mazingira waliwasilisha kesi mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki wakitaka mahakama kuzuia ujenzi wa bomba hilo kwa madai ya kwamba linachafua mazingira. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Hatimaye serikali ya Uganda inaweza kupumua kwa kupata kibali cha mazingira kutoka kwa mamlaka ya uangalizi wa mazingira nchini NEMA. Msemaji wa NEMA Naomi Namara amefahamisha BBC kuwa wameipatia idhini ya ujenzi wa bomba la mafuta kwa kufuata masharti ya mazingira kama anavyoelezea.
The crossing of sensitive ecosystems.
Mfumo wote na bomba linakopita kuangalia lisiharibu vyanzo vya maji, misitu, mbuga za kuhifadhi wanyamapori, mazingira na jamii. Tanzania waliidhinisha kibali kabla yetu mwezi Novemba mwaka jana, na sisi tulijifunza baadhi ya mambo kutoka kwao.
We had to attend to land issues.
Miongoni mwa masharti mengine, wamepunguza upana wa ujenzi wa bomba kutoka mita 30 hadi mita 10. Kibali hicho ni cha muda wa miezi 24 kuanza ujenzi. Kama muda wa kibali ukimalizika kabla ya ujenzi, kitafutwa. Mwezi jana, wanaharakati wa kutetea mazingira wakiongozwa na Uganda, shirika la Center for Food walifahamisha mkutano wa waandishi habari nchini Uganda. Wameshtaki serikali ya Uganda na Tanzania kwa kusaini mradi huo bila kuwa na cheti cha mamlaka ya mazingira NEMA. Tanzania kupitia kwa balozi wake nchini Uganda, Daktari Azizi Mlima, anapinga madai ya wanaharakati hao.
Kwa upande wa Tanzania, ninachoweza kukisema ni kwamba taratibu zote za mazingira zimezingatiwa. Tathmini na stadi za mazingira zimeshafanyika pamoja. Na kumbuka mwezi Novemba mwaka jana, ilikuwa tarehe 15, waziri wetu wa mambo ya mazingira wakati huo alitoa cheti kwa mamlaka ya kampuni ya mafuta Total, sababu tathmini zile za awali zilishafanyika na mambo yaliyokuwa yanazingatiwa ni kuhusu athari za kimazingira kwa upande wa eneo lote ambalo mradi utapita.
Mradi huo wa thamani ya dola za Kimarekani bilioni 5.5 ulitarajiwa kuanza kujengwa mapema mwaka huu. Kulingana na Tanzania, mradi umechelewa kutokana na janga la COVID, anasema tena Balozi Mlima.
Hizi taratibu zilichelewa kwa sababu ya mikutano mingine ilikuwa haiwezi kufanyika kutokana na COVID-19.
Ni taarifa yake Isaac Mumena. Majeshi nchini Nigeria yamezingira eneo ambalo linaaminika kwamba lina watu wenye silaha wanaowashikilia mateka watoto wa shule moja iliyoko kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Msemaji wa rais wa Nigeria Garba Shehu amesema watoto 10 wanaripotiwa kushikiliwa na watu hao, idadi ambayo ni ndogo kuliko ile iliyoripotiwa na wafanyakazi wa shule hiyo. Taarifa zaidi na Halima Nyanza.
Watu wenye silaha ambao bado hawajatambuliwa wanadaiwa kuwateka watoto hao ili kuweza kupata kikombozi. Shule hiyo ya wavulana pekee iliyopo katika jimbo la Katsina ina jumla ya wanafunzi 800 huku nusu yake ikiarifiwa kwamba hawajulikani walipo. Tayari watoto 200 wamerudi nyumbani, lakini msemaji wa rais wa Nigeria Garba Shehu amesema serikali bado inaangalia uwezekano kutambua ni watoto wangapi bado wametawanyika katika maeneo mbalimbali ya jimbo hilo.
Some of the boys who had now come back from the bush, forest, saying believe there 10
Baadhi ya watoto ambao wamerejea kutoka vichakani wanasema kwamba wanaamini kuna wenzao 10 wamechukuliwa na majambazi hao, lakini hali hii inahitaji kuthibitishwa.
been taken.
Walikimbia katika njia tofauti kutokana na kuchanganyikiwa baada ya kusikia milio ya risasi.
They fled so many directions and
Baadhi wanaweza kuwa wamerudi nyumbani kwa vile wanafunzi katika chuo hicho wanatoka katika maeneo mbalimbali ya jimbo hilo.
some traveled home because students in that college come from all over the state.
Aidha, ametetea pia hatua zinazochukuliwa na serikali na kusema kwamba jamii nazo pia zinaweza kuchukua hatua zaidi.
The government is doing a lot. What needs to be done is that the whole country needs to
Serikali inafanya kazi kubwa. Kile ambacho kinahitajika kufanyika, nafikiri ni nchi nzima inahitaji kukulia kwenye ukweli kwamba usalama wa nchi unapaswa kuwa jukumu la kila mmoja wetu.
security is supposed to be matter for everyone. That no matter the number of soldiers,
Haijalishi kwamba ni polisi ama mwanajeshi, wanahitaji ushirikiano kutoka kwa jamii kutokana na kwamba wahalifu wote hawatoki mbali, wapo miongoni mwetu.
they need the cooperation of communities, intelligence. Because these criminals are not dropping from the moon. They are in our midst.
Shambulio la kutekwa kwa watoto hao limetokea katika eneo ambalo ni mbali kidogo, ambapo kundi la wapiganaji la Boko Haram huendesha shughuli zao kaskazini mashariki mwa nchi hiyo.
Ni Halima Nyanza. Wacha nikupe hamu kidogo ya michezo. Kwa nini? Kwa sababu mashindano ya CECAFA kwa vijana walio chini ya umri wa miaka 17 yameanza kutimua vumbi nchini Rwanda, zikishirikisha timu kutoka mataifa 6 ya ukanda wa Afrika Mashariki. Kenya na Ethiopia zilitoka sare katika mechi ya kwanza na hivi leo Rwanda itacheza dhidi ya Tanzania. Ive Buchana anafuatilia mashindano hayo.
Kulingana na shirikisho la soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA, Mashindano haya yalikumbwa na changamoto kubwa zitokanazo na COVID-19 kiasi kwamba ilibidi mechi ya ufunguzi Jumamosi kuahirishwa na mechi ya jana kati ya Kenya na Ethiopia kuchelewa kwa zaidi ya saa nzima kwa kusubiri matokeo ya vipimo vilivyofanyiwa wachezaji. Katibu mkuu wa CECAFA ni Auka Gecheo.
Regulations za CAF zinasema ya kuwa lazima team ziwe na negative results 40, kwa test ambayo imefanywa 48 hours before kickoff. Hatungekuwa na mechi mbili kwa vile zile results za Tanzania na Rwanda zime expire, kwa hivyo lazima warudi tena wafanye tests nyingine, alafu regulation ambayo iko ili kuhakikisha ya kuwa watu wamepata protection, wako sawa, tunalinda afya yao na tutafuata. Na vile vile results ambazo tulipata zilichelewa kidogo, kwa vile pia kuna sheria ya kwamba lazima ziwekwe kwenye system, na hatungetaka pia kukiuka sheria za nchi, na tulisema ya kwamba tungoje mpaka tumemaliza kila kitu alafu tuanze mashindano.
Pamoja na hayo, CECAFA iliamuru mashindano hayo kuchezwa katika mji mmoja, mji wa Rubavu, badala ya kuchezwa pia katika mji wa Huye kusini mwa Rwanda kwa hofu ya maambukizi. Na kuhusu matokeo ya mechi ya ufunguzi jana, Kenya na Ethiopia zilitoka sare ya kufungana mabao 2-2, kundi lao likishirikisha pia Uganda. Na leo Rwanda itakipiga dhidi ya Tanzania katika kundi B linaloshirikisha pia timu ya Djibouti.
Ni Yves Bucyana, na hicho ni kionjo tu, lakini sasa Yusuf Mazimu yu tayari kabisa kukupa mengine ambayo yamejiri viwanjani.
Asante Regina, nianze moja kwa moja na ligi kuu ya England ambapo jana usiku Granit Xhaka alilimwa kadi nyekundu kufuatia vurumai ya ubabe na kuacha timu yake Arsenal ikiwa nyumbani Emirates ikilambwa bao 1-0 dhidi ya vibonde Burnley. Kipigo hicho cha Arsenal kinamaanisha kwamba kikosi hicho cha Mikel Arteta kimefungwa mechi 4 mfululizo nyumbani kwa mara ya kwanza kabisa katika kipindi cha takriban miaka 61. Ushindi huo umeitoa Burnley kwenye hatari ya kushuka daraja ikiwa na pointi 1 mbele ya Fulham, wakati Arsenal yenyewe ikiwa hoi nafasi ya 15 mkiani huko mwa ligi. Kocha wake Mikel Arteta anaendelea kujipa moyo tu.
Well, we have three big games this week. We will see how everybody is. Now we have some suspensions. We have some injuries as well that we picked last week and maybe today as well. So we'll see who is available for Wednesday.
Kwa upande mwingine, James Maddison yeye alipiga mabao mawili usiku wa jana na kuisaidia timu yake Leicester City kuizabua Brighton 3-0 na kupaa hadi nafasi ya tatu mwa msimamo wa ligi hiyo ya England. Kwenye Europa League, draw ya ligi hiyo inapigwa hii leo ama inapangwa hii leo. Leicester, Arsenal, Manchester United na Spurs zitafahamu nani ambaye wanakutana nazo katika hatua hiyo ya 32 bora. Klabu zingine zenye majina makubwa ambazo zimefuzu hatua hiyo ni pamoja na AS Roma, Bayer Leverkusen, Napoli na AC Milan. Kwenye upande wa masumbwi leo yanafanyika mazungumzo kati ya promota Eddie Hearn na pande mbili mahasimu kabisa kwenye masumbwi Anthony Joshua na Tyson Fury kuhusu wababe yao kuzichapa hapo mwakani. Jumamosi usiku Joshua alimtwanga kwa knockout Kubrat Pulev na kuweka njia nyeupe ya kukutana na Mwingereza mwenzake huyo Tyson. Pambano lao linabakia kwamba litakuwa pambano la kwanza kuwahi kutokea kama watapigana hapo mwakani la kuwania mikanda yote mikubwa ya uzito wa juu duniani WBC, IBF, WBA pamoja na WBO. Wabashiri wanasema kwamba Tyson anaweza akamtwanga Joshua mchana kweupe tu ikiwa pambano hilo litapigwa mapema kabla ya mwezi Machi. Na kwa upande wa mbio za magari, Max Verstappen mwendesha magari ya langalanga ameshinda taji lake la pili mwaka huu huko Abu Dhabi Grand Prix. Ameshinda baada ya kuwaacha mbali kabisa Valtteri Bottas na kigogo Lewis Hamilton. Na kumbushe kwamba CECAFA inaendelea leo, Rwanda wanakipiga na Tanzania. Na kwa upande basi watetesi kidogo tu, Everton wako tayari kumsajili kwa mkopo Dele Alli kutoka Spurs Januari ikifika. Shukrani sana Regina.
Asante Yusuf Mazimu.